Okay, karibu sana kwenye ile time ya FREshINFo. Bana, inaanza kusogezea issue ya kwanza kwenye FREshINFo kwa siku hii hapa leo ambayo nimekuandalia kutoka kwa rapper Drake. Yeye ameuondoa wimbo wake mpya wa Don't Matter to Me aliyomshirikisha Michael Jackson kwenye orodha ya nyimbo anazozitumbuiza kwenye ziara yake ya muziki ambayo inajulikana kwa jina la Assassination Vacation, kufuatia tuhuma za unyanyasaji wa kingono kwa wavulana wadogo. Pia mastaa na makampuni makubwa yameanza kujiweka mbali na Michael Jackson tangu filamu ya Leaving Neverland inayofichua vitendo vinavyodaiwa kuwahi kufanywa na mfalme wa muziki huo wa pop kurushwa. Lakini ikumbuke kuwa wiki iliyopita makumbusho ya uwanja wa mpira wa miguu Uingereza yalitoa sanamu ya Michael Jackson. Issue bado inasonga mbele. Pia leo bendi ya timu ya kikapu ya Lakers na yenyewe imetangaza kuacha kupiga nyimbo zake, pamoja na baadhi ya redio za nchini New Zealand na Canada zimetangaza pia kuacha kupiga nyimbo za mwanamuziki huyo aliyefariki duniani mwaka 2009, Michael Jackson. Lakini nikiachana na issue hapa Michael Jackson na kusogezea issue nyingine ambapo siku hii hapa leo ni kuhusiana na Robert Kelly. Yeye anapitia kipindi kigumu sana cha afya yake na akili yake pia inadorora, hasa ukitazama mahojiano aliyofanywa na Gayle King wiki iliyopita. Utaunga mkono kauli hii hapa. Taarifa ambazo zimetufikia kwa siku hii hapa leo zimeripoti kuwa kwamba Kelly anarudi studio na kutengeneza mziki kama njia ya kujitibu kimziki. Yani anajitibu kimziki, sio kwamba anaenda hospitalini kujitibu, yeye anajitibu kimziki. Lakini Kelly kwa sasa yupo nje kwa dhamana akisubiri mwendelezo wa kesi yake. Toka weekend iliyopita kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nakuhabarisha kuhusiana na issue nzima ya Robert Kelly pamoja na Michael Jackson. Ni tuhuma ambazo zinawakabidhi unyanyasaji wa kingono kwa mabinti wadogo au vipi? Kijikuu ndo namaliza FREshINFo kihivyo.
Anything. Somebody help me out. Say anything.